Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti videos za NJ, Tanasha Donna Oketch akiwa anasikika kwa mbali, lakini pia Diamond Platnumz, Zidi Santos pamoja na Ricardo Momo na Taraji, unaona bwana. Na katika hizi video ambazo Mama Dangote kaweza kuziposti, watu wameweza kudondosha maoni yao, lakini pia watu wanamkumbushia Mama Dangote kuhusu Zuchu kwamba bwana, vipi Zuchu, mbona siku hizi mmemtenga? Au ni kweli kwamba hamumtaki tena kwenye familia yenu, mnamtaka Tanasha? Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Tanasha inabidi ile familia imuombe Diamond Platnumz aweze kuzaa naye tena mtoto mwingine kwa sababu yeye ana photocopy machine tumboni mwake. Lakini pia watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Tanasha pia inabidi afanye hivyo kwa sababu inapendeza sana, yeye umri wake bado ni mdogo akipata watoto kutoka kwa baba mmoja.
Where's your socks?
Does he need them?
Namzingua tu. So put on mine.
Yeah. No.
Kumbe hizo kama chupi tu hizi. Hizi hazina mambamba.
Wewe, achana tena kesho kwa tena leo. Kazi ipo.
No showing, no.
Kumbe iche.
Ah, professional.
Ya bukta. Ya bukta hiyo.
Kama bukta, mimi siwe nimepiga bila bukta.
Ile ya juzi.
Abi anataka nice daddy.
Ya juzi nimeweka. Eh?
Hii style nice daddy.
He has boxes there.
Ah, hiyo si bukta hiyo special order.
Nice daddy. Ila kwambia piga gia ita automatic.
Hiyo kama bukta.
Ipi hiyo?
Yeye toa huku tukutane huku katikati.
Good boy. Good boy. Okay, come here.
NJ. NJ. You wanna go outside? No. I wanna go outside.
Jamani, huyo mtoto ni wa Mudi huyo, sio Nasibu.
Please don't cry.
Ilo bichwa, pua, mimacho, jamani.
Don't cry, don't cry.
Wewe sio wa Nasibu, wewe wa Mudi.
Huyu akaja akasema kwamba Tanasha anakopi mashine. Naomba Diamond Platnumz atafute mtoto naye tena. Yule binti bado ni mdogo, inapendeza kupata watoto wa baba mmoja. Huyu akaja akasema kwa kweli, yani kabisa azae naye tena. Yakaja akasema kwamba Uncle Shamte haujamrudia bado, anamuuliza Mama Dangote. Kwa sababu kwamba Tanasha, usijaribu tena kurubunika kwenye familia. Anasema wape freedom, wape uhuru, wafanye kila ambacho wanakitaka kwenye mtoto wao, lakini wewe cheza nao mbali. Au ni watu wanajaribu kumshauri Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba nadhani anaijua vizuri hii familia, kwa sababu kwamba sasa wewe unampea device kama nani labda, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz alisema kwamba anahitaji baby mama mwingine. Kumbukeni hilo jamani. I think wako kwenye progress tayari ya kupata baby mama mwingine na kupata new baby. Yakaja akasema Tanasha anajiheshimu kumleta mtoto Tanzania, hataki mazoea ya kumkumbatia kumbatia Diamond Platnumz wala kucheza naye. Ila angelikuwa bi mkubwa hapo, hehe, sasa hivi angelikuwa juu ya kifua cha Diamond Platnumz. Noma kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kujiheshimu huko kuyo. Umesahau alivyoambiwa Element, kwamba umesahau alivyobambiwa Element alafu alivyoondoka Diamond Platnumz akafanya interview akasema yupo single. Watandale wanamrekodi makusudi maana alijifanyaga hawezi kurudi na ame move on. Huyu akaja akasema utakuwa umesahau alivyoshikashikwa makalio pale Element mwaka 2021. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe Tanasha jamani, anaipenda hii familia na hamsemi, anajaribu kuficha ficha lakini wapi.
Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, kweli Momo unafananisha, anafanana sana na Nasibu Junior. Kweli huyo mtoto ni ukoo wa Nyange, kopi kopi. Kwa sababu kwamba wale mliokuwa mwashambulia Nillan kwa kula makamasi last time alivyokuwa kabebwa na babake. Haya hapo Tomkaka mnampotezea tu. Anasema nashangaa ni mimama mizima mlikuwa mnamkalia kooni yule mtoto wa Zaze Boss Lady Nillan, na mwajua huo huwa ni utoto wa kula kamasi. Anasema hadi mama yake kuwa kwamba mkamtusi hadi mama yake kuwa hajui kulea. Haya leo kiko wapi? Leo maana Tomkaka pia anakula kamasi pia. Anasema kwamba mjifunze kupima maneno yenu muda mwingine. Anasema happy family, ukoo umejaa. Hongera Bibi Tifa, Nillan na NJ. Do. Mwingine pia akaja akasema sasa mnaosema mzee Abduli kafanana sana na Diamond Platnumz hapo imekaaje? Na huyo mtoto ni wa Momo mtupu na Momo ni Nyange. Yakaja akasema kwamba Zuchu ana hali gani huko alipo, namhurumia sana yule binti. Yakaja akasema kashaanza kupigwa matukio taratibu. Kwa sababu kwamba huyu Nasibu Junior akafanana sana na babake mkubwa Ricardo Momo, damu ni nzito nyie. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba the way nani kasikia sauti ya Tanasha, okay? Kwa sababu kwamba anakura kamasi huyo mtoto. Kwa sababu kwamba haki mimi nawaza huko Kenya wanarekodi wanafuta ili watume. Yakaja akasema kwamba mbona anavarisha Yakaja akasema kwamba mrudieni Tanasha bwana. Maana Tanasha ni ana photocopy mashine tumboni mwake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo bro Mondi, Tanasha pisi ya kwenda, afu ye dini na ruhusu amchukue tu wawe wawili na Zuchu. Mwingine akaja akasema kwamba mwambie ajitahidi sana kuwa karibu na watoto wake ili kauli yake ya kwamba zaeni na wanawake wenye akili, ile kauli yake ya kwamba zaeni na wanawake wenye akili naona imekaa sawa, maana kuna wanawake ni kama mapepo, mkisha achana isee mtoto humuoni kamwe, utabaki tu unamtumia matumizi mpaka uchoke. Zari, Tanasha, Hamisa, hamna wadogo zenu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hajazoea, baada ya dakika 5 tu ndo ataelewa vizuri. Hongera kwa kukuza mjukuu wako Mama Dangote. Anasema sura ni ya Mondi mtupu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto wa Esma ana upendo sana, Mungu ambariki aendelee na upendo huo huo. Nampenda sana huo mtoto, maana huwa anapenda sana kwa kucheza na wenzie. Alright, kama atakapokuja Bongo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.